Nililetewa hii kesi kwa sababu walikuwa wanataka hekima kuhusiana na hili jambo ambalo mama alikuwa ameolewa kwa baba mmoja, ambao huyo baba mke wake tayari alikuwa amekufa, lakini yule mama akajikuta amepata ugonjwa ambao ulimuua mke wa kwanza, na huu ugonjwa umetokea haujulikani ulipotoka, kwa sababu sio kwamba baba anaumwa, ila kile ambacho kilimuua mke wa kwanza na ndio hicho kimekuja kutaka kumuua na huyu mama. Ndipo Roho Mtakatifu aliponipeleka kwenye habari ya Mathayo sura 22 mstari wa 23, na nikaelewa kwamba tunao magonjwa ya mwilini na niliwahi kusema, lakini pia tunao magonjwa ya rohoni. And ndoa nyingi zinauliwa kwa magonjwa ya rohoni kuliko magonjwa ya mwilini, kwa sababu kuna watu wanaumwa magonjwa ya mwilini lakini bado wako pamoja mpaka saa hii. Mathayo sura 22 mstari wa kuanzia mstari wa 23, dada mmoja ambaye ni mke aliolewa na kijana wa kwanza, yule kijana alifariki, na Yesu aliambiwa kwa tamaduni na sheria za Musa inabidi mdogo wake amrithi ili ampatie uzao, na yule mdogo mtu alikufa. Biblia inasema watoto 7 wa ile nyumba walikufa, ndipo yule mama alikuja akafa. Lakini Biblia haikusema kwamba yule mama alikuwa ni mdhaifu au alikuwa na magonjwa, kwa sababu angekuwa na magonjwa wangemtenga. Maana yake kuna kitu alikuwa nacho kilikuwa katikati pale ambacho kilikuwa ni ngumu kukiona kupitia madaktari, kupitia matabibu, ni ngumu kukiona, ambacho kilipelekea nyumba nzima ilikufa. Watu wote ambao walikuwa wanataka kumuoa yule binti na waliomuoa yule binti walifariki. Na Yesu pia hakuizungumzia, bali alizungumzia masuala ya ufufuo. Kwa nini Yesu hakuzungumzia? Kwa sababu tayari wahusika wote walikuwa tayari wamekufa. Na ndio maana mstari wa chini anasema Mungu sio Mungu wa wafu. So hakutaka kuzungumzia ile kesi. So ndio maana nikasema kabla watu wawili hawajaanza safari ya kutaka hata kuingia kwenye ndoa, inabidi watafute kwanza deliverance. It is true, wengi wanaenda hospitalini, lakini mkitoka hospitalini nendeni pia mkaombe deliverance, kwa sababu wengi wao wanavyo vitu ambavyo wakiingia navyo ndani vinaenda vinawaua, vinaweza visiwaue wao physical. Huyu dada alikuwa anawaua kabisa, huyu dada alikuwa na kitu ambacho kinawaua kabisa, kinawatoa uhai. Lakini mwingine vinaweza vikaua hata uchumi, vikaua chochote kile. So ni muhimu kwa wahusika kwenda kutafuta deliverance, na ndio muhimu kwa wahusika kujifunza kuomba.